Na huku bwana, nimekuja mahususi kabisa kuhusiana na ndoa. Na kwenye ndoa leo bwana, niko zamani walikuwa wanaita Mwembe Sindimba hapa Tandale, lakini siku hizi jina jipya kabisa Bondeni kwa Mandela, lakini ni karibu kabisa na uwanja wa Fisi. Uwanja wa Fisi una mambo mengi kweli kweli. Je, unavunja ndoa ndani ya Tandale? Soko lake likoje? Bado linaendelea au na mambo mengine mengi? Karibu kwenye ndoa tujifunze, uangalie. Niko na kungwi wa kimataifa ndani ya Tandale. Yeye bwana huyu almaarufu kama mama nani?
Mama Ene.
Mama Ene. Mama Ene yeye bwana, pamoja na kwamba anatembeza ana bidhaa zake za mkononi, anauza zana zetu hizi za marembo kwa wanawake. Si unajua unaweza ukajipamba popote. Shoga yangu hapa ananiambia kwenye barakoa pia na kuna barakoa, kwani zinavaliwa wapi na wapi shoga yangu?
Mimi naijua moja tu.
Haya, kuna hizi wanatunga wenyewe, wanatengeneza, lakini pia nimeona kama anasidilia zipo za mtumba hizi hizo anatembeza na nini, wanawake wanajitoa.
Za mtumba hizi.
Kwa nini hawawi tegemezi? Na mambo mengine mengi karibu na uwanja wa Fisi kuna mambo mengi utakuja kuona ndoa zikoje, kwa nini zinavunjika sasa hivi, na mpaka kwenye ndoa uwanja wa Fisi unahusishwa kuvunja ndoa, kwa nini? Na wakati mtu ana ndoa yake na mengine mengi. Niko na huyu, lakini niko na Nice na nani
Nice. Asha.
Asha, wote hawa wakungwi wa masomo wasaidizi, lakini tuko na kungwi. Niambie kungwi, niambie kwa nini ndoa za sasa hivi zinavunjika vunjika?
Ndoa sasa hivi zinavunjika, sababu kubwa sana ni simu. Makungu tunajitahidi kuwafunda na wanasikia, lakini simu. Simu mtu bwana akishika simu ya mwenzie akisikia message imeingia, basi eti tuone ni nani. Sasa kuna mwingine anajua mtu anaishi na mwanamke wake na mkewe, lazima ataleta tu chokochoko. Unajua ugali ni kitu kingine sana. Nice anakula ugali pale vizuri tu na mume wake. Basi hila. Mwingine sasa hajatongozwa, anatafuta namba ya mume wake Nice, anaanza kuchati naye. Na mwanaume unajua tena mwanaume kama shetani. Wewe mwenyewe umejishawishi kwake, lazima naye atajishawishi na wewe vile vile.
Ndio ukianza namaliza.
Kwa hiyo ndoa kubwa anamaliza. Anamaliza. Na wengine hawa wadada poa sio huko fisi, wengine wakuzungukia huko. Wanaume wengine anatoka pale una ngoja niende huko.
Kwani uwanja wa Fisi bado unaendelea huko?
Kuna chaji yani. Watu wapo fisi wanakwenda mpaka kesho.
Unaenda mpaka leo.
Kwa hiyo kitu kikubwa ndio hicho.
Uwanja wa Fisi wadada ni wanaotoka hapa mtaani au wengine wanatoka mikoani?
Na wadada wengi ni wageni bwana. So hapa.
Wageni wengi, wageni.
Hapa watu wana heshima zao wenyewe.
Watu wana heshima zao. Wanachukuliwa majumbani wenyewe.
Hawana chukula majumbani ndio wanaolewa.
Ndoa.
Ulikuwa bado hujajaliwa na Mwenyezi Mungu, unasubiri heri yako ije ishuke uolewe.
Kuna wanandoa ambao wanaenda uwanja wa Fisi. Kuna ndoa zinavunjika kwa ajili ya uwanja wa Fisi.
Wapo watu wanagombana na makesi tunapata.
Inakuwaje sasa mtu ameolewa afu anaenda uwanja wa Fisi? Shida hasa inakuwa nini?
Wanaolewa. Shida kubwa sasa ni wanaume, sio wanawake. Ni wanaume.
Wanaenda uwanja wa Fisi.
Wanaenda nje afisi. Huku kingine kikubwa chake, wengine wadada ambao sio penda kujishughulisha, wanataka kila siku kuwalazimisha wanaume, mara ninunulie mume wangu sare hii, sare hii. Kwa hiyo vile mwanaume mwingine anaona buguzazi hawezi, lazima atafanya nini? Ajabu.
Ataleta mambo hayo.
Lakini ukiwa unachoma karanga, unachoma mahindi, yeye mwanaume tu, ili mradi tumeomba ruksa mume wangu, kesho kutwa nenda shughuli kwa mama hivyo, anakuambia wewe nenda tu ruksa.
Kwa hiyo uwanja wa Fisi una mambo yake na mambo yenyewe ndo hayo, kwamba kuna mtu anaweza akaenda mambo yakawa sio.
Da Sakina, siku ingine pita uende fisi, uende ukajionee mwenyewe, sio unahadisiwa.
Turudi
Kuna amani tu fisi ukipita yani.
Saa ngapi? Pale usiku.
Kuanzia saa tatu tatu hivi. Utakuta walimbwendo, kuna wadada wazuri yani.
Kwa hiyo biashara haijalala na inavunja ndoa za watu.
Biashara jalala. Unavunja ndoa za watu.
Zamani ilikuwa wanasema ukimuoa mtoto wa Uswahilini kama hivi, mtoto wa Uswahilini anakuwa na maadili yake, huyo kupika bwana itakuwa pambe, lazima anajua kupika na nini na nini, na ni mtoto ambaye anajali ndoa, ndoa haifi. Siku hizi zinakufa mpaka hizi, kwa nini?
Hilo da Sakina usiseme. Kwa kupika watoto wa Uswahilini huko na heshima wanazo. Sasa hivi ni utandawazi, kuna TikTok sijui, kuna Facebook, kuna nini sijui WhatsApp, kwa watu wanapata zile picha wanatumiana. Kwa hiyo mtu anaona huyu mwanaume namvumilia hivi, kuna vitu vingine nikitoka huko naenda sehemu zingine kujirusha nitapata na mtu mwingine. Ndio na dada wengine nao vile vile wanateleza wanatoka.
Mitandawazi, yani utandawazi unavunja ndoa.
Ndio unavunja